Ni Jumatano tulivu kabisa tarehe 29 mwezi wa 4 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti pa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Manara atema nyongo mjadala mapro. Nyongo yote basi mjadala mzima. Basi kile chote ambacho amekisema Haji Sunday Manara kipo ndani ya chaneli hii. Tazama tu utaweza kuona kile chote ambacho amekisema Haji Manara. Tumekuwekea video nzima ya kile ambacho ameweza kukizungumza Haji Sunday Manara kuhusiana na suala zima la wachezaji wa kigeni na kile alichokisema Dr. Harrison Mwakyembe. Habari nyingine katika gazeti nasema mwanamtu asema Molinga Ikpe mzigo Yanga Sports Club, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema ligi kuu Ufaransa yafutwa rasmi. Habari kamili utaisoma katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Basi na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Ndairagije awapa mchongo mawakala. Ushauri wachezaji wafuatiliwe kila mara kujua viwango vyao. Na habari nyingine nasema sababu zinazoishusha riadha hizi hapa. Ni zipi hizo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Edna Lema awafunda Twiga Stars. Na habari nyingine ukiwa na picha hapa ya Madii na uhusiana kitu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli Daima. Ndidi agoma kuondoka, habari kamili katika ukurasa 22. Na Peter Mapunda afunguka, habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli Daima. Gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema FIFA yaitaka TFF kutumia sabu 5. Yaunga mkono pendekezo la kocha wa Azam FC la wachezaji kutokea benchi. Na habari nyingine nasema wachezaji Simba mizani wakirejea. Aguero amtetea Messi Argentina. Ni gazeti la Nipashe. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema Mbelgiji afunguka usajili Simba. Klabu ya Simba iko katika mawindo ya kuwania saini za wachezaji wapya. Na beki Yanga aeleza alivyokwepa kifungo cha dawa za kulevya. Gazeti la Mwananchi. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema makocha watofautiana kauli ya FIFA. TBF wamlilia Jaji Ramadhani. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema the teleconference huenda ikatumika kuwasilisha rasmi. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Shiboub kuanza vita na Chama. Toni Braxton amkataa Rodman. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na ligi ya Argentina yafikia mwisho. Habari kamili katika ukurasa wa 29 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Mtibwa yamtaka Kichuya. Nyakimu aingia rekodi za Guinness. Na habari nyingine nasema Ambundo asema wachezaji Alliance jitumeni. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ufaransa yafuta msimu wa soka. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Kaheza ajiweka sokoni. Wakati huo Kichuya yeye akitaka kurejea kunako timu ya Mtibwa akarejesha kiwango chake. Gazeti Championi Jumatano lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Msuva aibua sifa tatu za Morrison. Simba yavizia mkataba wa Molinga. Humudi ampanga Mwamnyeto na Yondani. Habari nyingine nasema Arsenal waanza mazoezi England. Hilo ni gazeti la Championi. Na habari nyingine nasema beki Nkana asema ni kweli nakuja Yanga. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema ishu 4 kumngoa Yondani. Kocha shangaa asema akimuona tu kiroho safi. Habari nyingine nasema beki Simba asema tulimuondoa kocha kifitina. FIFA ukitema mate uwanjani kadi. Au ni FIFA sasa wakisema ukitema mate uwanjani Ni kadi, kula kadi ya njano. Maana sasa unataka kueneza ugonjwa wa corona wewe. Habari nyingine nasema Beckham amtaka Sanchez Miami. Kisa madawa, nyota Yanga Sports Club asimulia mazito. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Na habari nyingine ni ikiwa ni habari ya majonzi, pumzika Jaji Ramadhani, tutamisi busara zako. Na habari nyingine nasema dabi za ndondi zilizofunga mitaa Bongo. Basi kuzijua, nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa unasema mnada Man United kuuza kibao kumbeba Jadon Sancho. Na tetesa masaa juu katika ukurasa wa 9, PSG yaingilia vita kuwania saini ya Thomas Partey. Ni gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti la mwisho kwa siku ya leo ni gazeti Dimba Jumatano likipambwa na habari kubwa inayosema mastaa watano waomba kusajiliwa Yanga. Yumo mdogo wa Niyonzima Ndemla atajwa tena. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Shiboub amfungia kazi Clatous Chama. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Argentina kuifuta ligi yao. Neymar Mbappe wakataa. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Wamekataa kitu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema hilo tizi la Kagere Kigali ni komesha. Harmonize kuachia mduara na mzee Yusufu. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Yanga yaita wajenzi uwanja wa Jangwani. Simba Sports Club wampiga pini striker Ghana. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba Jumatano. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 29 mwezi wa 4 2020. Basi kabla kuondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana hapa yuko na rafiki yake, rafiki yake anamwambiaje? Jana sijui ulikuwa wapi? Wenzako tulipiga sana maji pale kwa Mama Komba. Mzee Baba anashangaa anasema, "He?" Namwambia, mlipandwa na kichaa au bangi? Jamaa anasema, kivipi? Sasa Mzee Baba anaambia, sasa watu wazima na akili zenu mnakaa bana kwanza kuyapiga maji. Yaliwakosea nini? Jamaa akabaki anashangaa. Basi hiyo ni Mzee Baba. Na katuni nyingine ni katuni ya Wakudata, ingawaje maandishi yake hayaonekani vizuri sana, lakini basi tutakuletea hivyo hivyo. Hapa Wakudata bwana yuko darasani. Mwalimu anauliza, kuna mabara mangapi duniani? Kudata akafikiria akasema, simple sana. Akanyosha kidole. Mwalimu akamwambia, Wakudata tupe jibu. Wakudata akasimama akasema, siku hizi yako 8. Mwalimu akasema, kwa nini? Basi Wakudata akajibu akasema, sikuna barakoa. Kwa barakoa ni bara jipya ambalo limeibuka. Basi huyo ni Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 29 mwezi wa 4 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana. Basi tukumbuke kujikinga na virusi vya corona.